Miaka 40 ya ukame na jua kali katika pembe ya Afrika imekuwa na athari kubwa kwa wananchi wengi wasijue hali yao ya kesho itakuwaje. Kama mama huyu aitwaye Nurta Andou Nurinye, mkazi wa kaunti ya Garissa nchini Kenya.
Ciyaal waxaan haystaa shan cunug.
Anasema, nina watoto watano. Kabla ya ukame tulikuwa na mifugo, maziwa na nyama. Tangu ukame uje hakuna mvua, wanyama wamekufa, mbuzi, ngamia, kila kitu kimekwenda. Maisha yamebadilika, hakuna chakula, hakuna maziwa, hatuna kitu chochote. Watoto wakirejea shuleni hakuna kitu chochote. Lakini kwa nini Bi Nurta na familia yake hawaendi kusaka msaada zaidi kwenye kambi za wakimbizi wa ndani?
Mideeda kale markay abaar say u dhacdo,
Anasema, tungeweza kuondoka na kwenda kusaka chakula sehemu nyingine, lakini hatuwezi kwenda. Hapa watoto wapo shule na hapa watoto wanaenda madrasa, na kwa sababu hiyo hatuwezi kufungasha virago na kwenda sehemu nyingine, ni lazima tubaki.
ilmaha inta badan waxay meesha noogu reebayno waa waxaa.
Mashirika mbalimbali ya Umoja wa Mataifa likiwemo lile la idadi ya watu na afya ya uzazi UNFPA yanafanya kila juhudi kuhakikisha wanawafikia wananchi kama Nurta Nurinye ili kuwafikishia misaada ya kuokoa maisha.